Sasa mimi nikwambie hivi, nitaonyesha mfano kwa mtu kama wewe. Kwa sababu wewe nikikuacha kama hivi, unaanza kuzalisha na mtu mwingine ajua mzee atatuacha. Na kuacha hapa kwa sababu ya hiki kipindi tulichopita hapa, na nilikuwa najua mlikuwa mnaishi hata toka. Kwa hiyo tutaanza tu maisha mengine. Anyway, nakusamea hapa kwa sababu ya kipindi hiki. Niambie nini huko moyoni. Sio kwani kwenye moyo wako ulijua siwezi kugundua?
Naam.
Kwenye moyo wako ulijua mimi siwezi kugundua, ulijua yote unayofanya mimi siwezi kujua.
Naomba msamehe mzee.
Ndio maana nimeambia hebu fungua, fungua, fungua. Ndio maana nimeambia usiponiogopa unanidharau. Eh?
Hapana.
Hapana. Ila hizi message mmechati lini mwisho?
Mara mwisho sikumbuki, lakini sijaingia muda mrefu sana kutumia WhatsApp.
Eh?
Nahisi ilikuwa juzi.
Naweza kawa juzi.
Sikumbuki, lakini katikati hizi siku sijatumia mtandao wa WhatsApp.
Na si ulijua mimi nipo?
Ndio.
Ulijua sina cha kufanya.
Hapana.
Ulijua nimesharuhusu sasa nitaishi kwa uholela, si ndio? Eh? Ulijipangaje yani? Kwa mfano nimegundua, ulijipangaje? Sio hapa leo. Wakati unafanya yote haya unayoyafanya, ulijipangaje? Umeshajiandaa, umeshaona sasa umeyajua maisha, unaweza ukaendelea nje na kuwepo hapa kanisani, si ndio?
Hapana mzee.
Ulipokuwa unafanya yote hayo, ulikuwa hujui siwezi kujua. Ulikuwa unajua siwezi kujua. Au tu. Tuwe karibu. Takiwa walau tuwe karibu, tukutane mahali fulani. Hii manake ndio fomu ya kanisani sasa hii. Ndio fomu. Sasa kwa hapa tukupe maiki. Wewe umeshinda kusoma. Hebu tukupe maiki tuhubirie kichwa cha somo hapo. Leta maiki, leta maiki haraka. La ameshuka.
Mimi naamini mzee tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo so sina mengi ya kuongea.
Kuna makosa gani?
Kama ulivyoona hapo mzee.
Kwani umeona nini?
Hakuna kitu kimejificha mzee hapa, mbona kila kitu kipo wazi mzee. Sina mengi ya kuongea.
Unamaanisha nini kusema?
Naomba msamaha mzee. Msamehe.
Kwa hiyo kanisa tumeruhusu uzinzi, si ndio?
Hapana.
Ukweli wako ukoje? Una wanawake wangapi unaozini nao huko barabarani?
Hapana.
Katika wote hao. Wote hao. Wakose hao wote.
Kuna mzee kweli kweli nakwambia kweli.
Ila hebu niambie unataka kufanya nini? Haya, nakupa nafasi nyingine. Ila awamu hii nikikutana na haya, wewe ishia tu huko huko.
Usije tena.
Unasikia?
Nikutana naye kwa sababu ilichoonekana umeshakuwa ni mtu wa kudakadaka yoyote yoyote, na ni kama wameshakukubali sasa, wameshakukubali, umeshakuwa handsome, umeshakuwa na chochote kitu. Na ibada Mungu mwenyewe wa mchungaji Mbarikiwa ni Mungu tu wa kutuonyesha njia, baadaye tuendelee na maisha mengine, si ndio?
Baba nisamehe kwa kitu, nisamehe.
Sasa mimi nikwambie hivi, nitaonyesha mfano kwa mtu kama wewe, kwa sababu wewe nikikwacha kama hivi unaanza kuzalisha na mtu mwingine ajua mzee atatuacha, na kuacha hapa kwa sababu ya hiki kipindi tulichopita hapa, na nilikuwa najua mlikuwa mnaishi hata toka. Kwa hiyo tutaanza tu maisha mengine. Anyway, nakusamea hapa kwa sababu ya kipindi hiki, ila tuko hapa hapa katikati hapa. Hiyo simu yako uwe nayo makini, na nikwambie iokoke tu, iokoke tu. Njia utakayozani utanikwepa, utaumia. Haya, ondoka. Vijana wa kiume, mimi ngoja niwapange vizuri, oweni. Wakikataa hawa walioko hapa, kaoweni huko hata Muislamu. Shida mlio nayo yenyewe si ni zinaa. Hiyo haijalishi mimi niko gerezani au niko wapi. Oaneni tu. Oe, yani mwenye kuoa oa, mwenye kuolewa olewa. Nishakwambia ndio kitu ambacho mama anakataa. Nishakwambia mimi fomu zile zinaruhusu hata mwanamke kuiandika. Unaandika tu kwa kweli. Yaani nimekuelewa sana mhubiri. Oa tu na mawazo ataendelea tu kuwaza kumwokoa baba. Ila msianze udokozi wa kudakadaka umalaya malaya huko barabarani. Hapana. Nyoka pita njia. Wewe umeshamuona amevaa suruali, amejitanda, umeshamuona huyu ndo mke wangu. Mwambie kiongozi. Mwanaume Amoni yupo. Mwambie kwamba kuna binti fulani yuko mahali fulani, naomba mimi nimechunguza, pengine nimeuliza marafiki zake na nini na nini haya, mimi naomba kama na hebu sijui niwawekee nani ambaye iwe rahisi mimi mnajieleza kwake, iwe rahisi, kwa sababu naonekana kwa Haruni kule kama ni mahali inatakiwa mwende mmejipanga kweli kweli, lakini mnajaza. Ila kwa hali ilivyo ambao na kama masuala ya mahali, masuala ya sherehe, masuala, mbona mimi nishakwambia, yaani sio mpaka tuje tukutane hapa kanisani. Tutakutana tu nyumbani kwa Amoni na wazazi wako ambao umeshawataarifu.
Namaliza kazi huko.
Tunakutana tu kule, tunampa mtu haya akawakutanishe, kawapatanisha na wazazi, huyu ndio. Kama una wazazi waishakataa, tumesha confirm wameshakataa, wewe ni mtu mzima. Sisi tunakwambia kama unataka sasa harusi kama hiyo au ndoa kama hiyo itakuwa na utata fulani, nenda wilayani kachukue cheti, sisi tunakuja hapa tunakubariki au tunakubariki tuna wilayani kule, kwa sababu hayo ni maisha yako.
Panga
Wala sio lazima tuje hapa kanisani. Isaka kwani alifungisha ndoa kanisa gani? Isaka mtoto wa Ibrahim. Walifungisha kanisa gani?
nyumbani kwao tu.
Sio ilikuwa tu ni utaratibu. Kwa hiyo mimi niwaambie tunakuja hapa ili iwe njia tu pengine ya kuwahubiria na watu wengine.
Kwao shambani.
Lakini sio maana kwamba ni utaratibu wa ndoa mpaka tuje hapa.
Kweli kabisa.
Ni ambao mtakuwa mmeshajipanga, si ngoja tuone tu hivi. Waambieni wazazi wetu tuone hivi. Wakikubaliana au hawajakubaliana, lakini mmefika mara litakalo tukuta ni letu wenyewe mbele, sisi tutaconfirm na wazazi, tutawaambia hawa wameshaamua hili, ni vema mungewakubalia tu ili waendelee na maisha.
Naam.
Wazazi hao wanajua wenyewe wanatuaibisha, sisi tulitegemea ndio mtoto ambaye tutacheza harusi. Sasa naye anatuaibisha sisi kwanza miharusi yenyewe ya kanisa yenu migumu. Shatuambia hivyo, haina shida, basi mtakuja kufanya harusi baadaye huko mbele. Sisi tunawabariki kwa jina la Bwana Yesu, waendelee kuishi. Tunawabariki Ijumaa au Jumamosi au Jumanne.
Pili kanisani.
Jumatano watu wanashangaa tu, mnakuja hapa. Si wawili tena bali mwili mmoja. Nakuja hapa watu wanashtuka, mchungaji, kuna shida imeshajitokeza hapa. Fulani fulani mmeanza kuongozana kabla wewe hujasema hiyo shida. Sisi tunalipuka hapa, tunatangaza kwamba jamani, tayari msishangae, tumefanya kwa mujibu wa Biblia, hawa watu ni mke na mume. Ndo nini? Ndo Biblia yameisha. Na amuri. Turahisishe. Lakini jambo lingine naomba mniletee maoni. Naomba msome ile fomu mniletee maoni. Ile fomu ina ugumu eneo gani? Ila msiniandikie barua, mtanitukana, mtajificha ficha huko kwenye barua. Mtaandika sitawaelewa, kwa nitaanza kuchukua hatua wakati sijawaelewa. Mtaenda kwa Mwajasu mwenyewe na Mnamoni au kwa Lune. Nendeni mwambie kipengele hiki ni kikwazo kwenye fomu hii. Nitaona nitakavyokirekebisha. Mimi niliona ni rahisi sana katika yale yote yaliyoandikwa mle. Mimi naona ni mepesi sana. Najua eneo lililo gumu ni binti ni kama anakuwa amepewa chance ya kukataa kwa uhuru kwa sababu anakuwa hajabananishwa. Usioe utakayembananisha. Usioe utakayembananisha kwa maneno.
Taumia, taumia, taumia.
Yaani ambaye unajua tu kabisa sikuwa kwenye picha yake, lakini vile nilivyotupia gia ya kwanza ya pili nikachanganya hii, ameingia laini. Usioe huyo, mtaumizana. Oa ambaye anaweza akapata muda wa kukufikiria. Unaweza ukafanya uchunguzi wote zaidi, sawa. Kama sivyo, naomba tumtokee. Sasa hapo sio kwamba mkimtokea wewe utakuwepo, atamtokea yeye. Atasema mimi ni kiongozi kule kanisani na kijana fulani pengine anakuwa na picha yako, huyu hapa. Kwa mujibu wa kanisa letu haruhusiwi kukutana na wewe. Yaani hiyo anakwenda kwenye kanisa unalosali ndio atakakwenda kukutana kupitia mzee wa kanisa. Kama asali huyo binti anaenda kwa wazazi ndio ataka kwenda kukutana na huyo binti. Sawa? Mimi mkoron. Mimi ni wale wa zamani na nitabaki na njia za zamani. Sababu yake nataka kukutengenezea mazingira ya kutokuumia. Yaani hata kama umetamani Muislamu, umetamani Mkatoliki, ila kiujumla taratibu za mwishoni pale zionekane zilijaribu kukulinda. Kwa sababu mtakuja kuona mjamzito. Mimba kabisa na miezi 5. Na wewe na haraka zako ndani ya mwezi umeshaoa, ile mimba bado haijaonekana. Alafu mwisho wa siku umeoa tu, anakuambia mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii za Roho Mtakatifu najifungua na miezi 3. Taanza kusumbuka.
Kwa sababu nyie hamuokoki sana. Kunakuwa na ile ya kwamba ukishaona mwanamke, ukishaona mwanaume, yani ndio huyo huyo, nikikosa huyu sijui mimi, yani mimi nikipenda nimependa. Una mapepo. Cha kukipenda umependa ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Na jambo hilo nilikuwa naongea David Dickerson, nimwite mwanamke unampenda, anasema mimi na kazi, mimi na haraka na mambo ya kufanya. Twende tukaongee chumbani. Hapana, nimetingwa. Nikasema nyie malaya nyie. Sasa kwa nini mwanaume akisema nakupenda, unasema kweli asante kwa kunipenda, ila Yesu ananipenda kuliko mwanaume yoyote duniani. Mimi siamini kama kuna mwanaume anaweza akasema nakupenda na Yesu wako, sema ila Yesu ndo anayekupenda, kwa sababu ananipenda kuliko mwanaume mwingine yoyote, na hauwezi ukafikia kiwango cha kunipenda kama Yesu. Ila bado nakupenda kwa sababu hebu mpende kwanza Yesu. Nenda kampende Yesu, nenda na mcha sasa, nenda, anakutosha. Huyo ndiye ambaye anaweza kuwa mume kwako nawe ukawa mke. Unaongea tu unajiacha, kwa sababu kama umekuja kwa dharau hakuheshimu. Lazima tuongee kwa msimamo tu fulani. Nenda tu Yesu, Yesu anao atakupenda nawe utakuwa mkewe. Kwa wote tutakuwa mabibi ya harusi kwake. Tutakutana milele na milele kwa Bwana. Huyo mwanamke hawezi akaanza kusema basi tuonane, basi ataondoka tu pale, wewe ni chizi. Lakini ndio hivyo. Mnaanza mnakataa kukataa kule kule kwa uzinzi. Hamna, mi sikupendi. Mimi nimeokoka. Mimi ni malaya wewe. Kwani unaficha utambulisho wako, vazi lako? Haya bwana. Sasa tumemaliza. Ila unaniogopa, sawa eh? Usifanye ujinga. Usimwogope Mungu. Wewe niogope. Hata nikiwa jela niogope. Hata nikifa niogope.
Naam.
Niogope, usimwogope Mungu tu. Nitakulalua kuliko Mungu. Umesikia? Yaani nitakuja kukulalua kuliko Mungu. Haya, sitaki niongee mengi. Naishia hapa.